Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, karibuni katika ibada yetu. Neno kuu linatoka kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 10. Tuombe. Baba, tunasema asante kwa muda huu na saa hii ambayo umetupa kama zawadi kwa ajili ya kujifunza maneno yako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu na kiongozi, tufundishe na utuelekeze, na kila mmoja akapokee kadri ya uwezo wako. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Neno la Mungu linasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, ndivyo neno linavyotuambia. Walimlilia Bwana kwa sababu walijua wanakwenda kuangamia, maisha yao yanakwenda kukoma pale, historia ya maisha yao inakwenda kufutika pale, kila walichokifanya kinakwenda kuishia pale, kwa sababu jeshi la Farao lilikuwa na hasira na wana wa Israeli ili wawarudishe Misri, na Mungu tayari amekwisha kusema waondoke Misri ili waende wakamwabudu. Kwa hiyo walivyoona hivyo, wakaingiwa na hofu ya kifo, wakaingiwa na hofu ya umauti, wakijua kabisa mwisho wao umeishia pale. Ndiyo maana walimlilia Bwana, na katika kumlilia Bwana walikomlilia, si kulia kwa machozi tu kama unavyolia. Walilia wakimwambia Mungu awaokoe, Mungu awaponye na ghadhabu ya Farao, Mungu awaponye na ghadhabu yote inayokuja na wana wa Farao na majeshi yake yote. Na ndipo Bwana aliposikia sauti yao, akaachilia msaada na akaweza kuwaokoa kwa kumtumia Musa na kumwambia Musa, una nini mkononi? Musa akasema nina fimbo tu. Naye akamwambia Musa, nyoosha fimbo yako juu ya maji na njia itatokezea. Na ndipo Musa alivyofanya hivyo, wana wa Israeli wakapata njia ya kupita na kwenda mbele na majeshi ya Farao kuangamia. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nikutie moyo jioni ya leo. Usivunjike moyo na mapito ulionayo na majaribu ulionayo. Kila jaribu lina mlango na kila pito lina mlango. Hakika wana wa Israeli walipata mlango wa kutoka, na sisi tulioko hapa tunao mlango wa kutoka, kwa sababu Mungu yuko upande wetu na hajatuacha, anaendelea kutupigania kila inapoitwa leo. Kwa hiyo jua kabisa ya kwamba yupo Mungu ambaye anaondoa kila pingamizi katika safari ulizonazo. Kwa hiyo hata sisi maisha yetu, Mungu bado ni yule yule aliyeendelea kuwaokoa wana wa Israeli, ndiyo huyo huyo aendelea kutuokoa na sisi, hajabadilika bado, endelea kutupigania, endelea kututetea. Amesema tujipe moyo, tusiogope, kwa maana yeye yuko pamoja nasi, atatutendea mambo makuu na hatimaye tutabaki tumenyamaza kimya kwa miujiza na matendo makuu anaendelea kututendea. Na hakika kila mmoja ana ushuhuda wa maisha anayoyapitia, kila mmoja mmoja ana ushuhuda wake. Mungu ametenda mambo makuu na hajakomea hapo bado, anaendelea kutenda mambo makuu. Kwa hiyo tunatakiwa tumtazame Mungu, tumlilie Mungu kama walivyomlilia wana wa Israeli. Sisi ndio wana wa Israeli wa sasa, wale walikwisha kupita, sisi ndio tumebakia. Tunatakiwa tuione Kanani yetu, tuione Kanani yetu. Na hata kama Musa atafia jangwani, tunatakiwa tuinuliwe wakina Joshua watakaotufikisha Kanani. Joshua ni nani? Na Joshua hapatikani tu hivi hivi, isipokuwa sisi tunapolia na kuomboleza, ndipo Mungu atamuinua Joshua ili tuweze kufika Kanani, tukale maziwa na asali. Hakuna jaribu linalomshinda Mungu. Tujiachilie mbele za Mungu, tumlilie Mungu kama walivyomlilia wana wa Israeli, ili aweze kutuvusha na kutupigania, ili tunyamaze kimya tukiyastaajabia matendo yake makuu. Bwana Yesu awabariki sana.